We, vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo?
Yaani kibaya zaidi kwenye hiyo ndoto, nimeota nikiwa nimevaa mavazi haya haya. Ni ndoto ya kutisha mno.
Wewe alikwambia kwamba eti kuna mtu ameshawahi kulala mchana akaota ndoto na ikawa kweli nani katika dunia hii? Nani? Ndoto zote za mchana za uongo. Zote. Mwenyezi Mungu tu na nguvu yake na uwezo wake anakuamsha muda huo na kama hivi umelala hapa umeshtuka, nenda kufanya shughuli za hapa nyumbani. Ndoto za usiku ndo kidogo zina maana, lakini za mchana haijawahi kutokea hata siku moja. Haya, imekuwaje kwanza mpaka kulala hapa nje? Ndani siku nasema za kulala vizuri tu au?
Kiukweli nilipitiwa na usingizi baada ya kumaliza kula, na usingizi mzito sana umenipitia.
Hivi unajua umenishtua kiasi gani? Nimekaa ndani kuna labda mtu kajikata sio na shoka huko nje sio nini, kumbe umelala umeota. Hebu sikiliza bwana, acha uvivu wako. Inuka hapa msaidie mdogo wako kazi. Kapike, sio chemsha maji kama hapa kazi zimeisha, nenda chukua ndoo, nenda kisimani kachote maji. Au basi sawa kisimani mbali, anua hata hizo nguo. Eh? Sisi tunashtuana bwana, mambo gani bwana hayo? Mimi sipendi bwana mambo yako haya bwana. Siku nyingine nikisikia kama ndo hivi, ukishtuka sio nikisikia gani siji. Kamwambia kama ndo hivi.
Poa, mzima?
Niko poa. Kuadimika.
Ah, safi tu shoga yangu, sijui wewe.
Hauonekani hapa hapa kijijini na tunaishi mtaa huo mmoja. Ya kweli hayo?
Amna, mbona mi nipo tu, labda tunapishana.
Usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Kwa jinsi ninavyokujua. Yaani sasa hivi umedamshi, umependeza. Sitaki kuamini. Na tunakaa mtaa huo mmoja. Yaani sasa hivi unanificha, yani umeniruka, ni kama vile unijui. Na kwa jinsi unavyopendeza itakuwa kuna mkono wa mtu.
Wamaanisha mwanaume?
Ndio.
Hata hamna udugu wangu. Mambo yangu tu yananyokea, Mungu ametia mkono wake.
Kwa sisi tumetunda, hatujanyokewa. Wewe peke yako ndio umenyokewa.
Hamna.
Haya, mficha maradhi kifo mumbua. Unanificha mie? Mie udugu wako? Hapana, kwa kweli sitaki hata kuamini.
Hamna, wala usijali, potezea tu, mengine tuyaache, tuchote maji hapa turudi zetu nyumbani.
Mwenzenu na jambo la kusimulia kuhusu mapenzi. Mtulie tuli, nitahadithia haya mapenzi.
Karibu.
Habari sasa.
Salama salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo. Samahani. Na imani mnanifahamu vizuri. Lakini nimekuja hapa nimleta posa.
Kwa hiyo kuna nini?
Humu mna barua
Na hii posa ni ya nani?
ya binti yenu.
Sawa, tunashukuru sana. Tutaisoma alafu tutakurudishia majibu.
Asante sana mzee wangu. Dada, asante sana. Nategemea majibu mazuri.
Haya, karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Haya. Mambo yashakuwa mengi, kwani nifungue nione kuna nini huko. Sasa mbona huyu tena akajiandika mwenyewe jina lake?
Amna wala mwacha masiara.
Angalia.
Huyu kaka chizi
Hi, inawezekana vipi sasa? Wakati utaratibu muoaji na mshenga ni watu wawili tofauti. Mtu analeta vipi barua yeye mwenyewe afu yeye mwenyewe ndo muoaji? Ah, hapa hawezi kuwa mkwe wangu huyo. Huyu binti ampate. Sasa kama mtu imemshinda tu 5,000 10,000 kwa ajili ya kumpa mshenga alete barua, huyu anaweza vipi kuishi na mwanamke huyo?
na yeye ameweka kweli?
Nilikuwa nafungua tu kujiridhisha, lakini nilikuwa najua sababu hamna kitu.
Haya ndo mkweo mpya huyo. Utajua jinsi ya kuishi naye.
Huyu mke avate.
Ai kali, sijai kuona.
Tulieni tuli, nitawaambia haya mapenzi. Penzi niliyafanya mradi, kawekeza figo pamoja na moyo, eti kisa
We Irene, Irene. Mcho, huko ndani umejiweka muda wote mdogo wangu unafanya nini?
ndo chanzo cha mateso mie. Mapenzi umeme, luku imeisha, yamekatika na achia ngazi.
Niko nafanya usafi dada na kukunja vinguo. Si unajua tena mwanamke usafi.
Na mdogo wangu usafi unavyowezea. Sasa Irene, hapa nikwambie kitu. Unajua tumeishi kwa muda mrefu sana. Na ukizingatia mimi na shemeji yako ndo tumekulea. Umenielewa? Na sina maana mbaya kwamba eti sijui nataka uondoke uende kwa shangazi, sijui kwa nani, hapana. Kumbuka ndugu wenyewe ndio hivyo, hamna kitu. Toka baba na mama walivyofariki hatuna msaada wowote. Ila nilichokuwa nakuomba mdogo wangu, kuna barua imekuja, nilikuwa naomba uolewe.
Kuolewa?
Sasa hapo tatizo liko wapi Irene? Wewe ushakuwa sasa. Hivi unafikiri tutaendelea kukulea mimi na shemeji yako mpaka lini? Inabidi uolewe ili ukaanze maisha yako, uendelee na familia yako, uzae watoto wako, uwe na majukumu yako na wewe uitwe mama.
Ah, dada mimi siolewi.
Sasa tunakataaje ndoa? Mema kama hiyo. Mimi mwenyewe dada yake sijaolewa mpaka dakika hii.
Tulieni tuli, nitawaambia haya mapenzi. Penzi niliyafanya mradi, kawekeza figo pamoja na moyo, eti kisa yule jirani fulani ndo chanzo cha mateso mie. Mapenzi umeme, luku imeisha, yamekatika na achia ngazi, kisa wembamba wanene kuthibitisha, wehangaika ila kuna maradhi.
He, Waelini, vipi mbuni huku mapolini uko peke yako?
Wewe mbona unalia? Una matatizo gani? Hebu niambie kwanza.
Nyumbani wamenitolea posa na mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa. Sipo tayari kuolewa na mtu nisiyempenda. Mimi na mwanaume wangu ninayempenda. Sijui hata wameniletea nani.
Kwa hiyo nyumbani wanajua kama kuna mtu unampenda?
Nyumbani hawajui na sijawahi kuambia.
Sasa kama hawajui, waambie nyumbani ili wapate kujua.
Nyumbani ni wakali sana.
Basi kama unaogopa, niambie mimi. Mimi si ndo rafiki yako? Mimi si ndo ndugu wako? Naomba uniambie huyo mtu, nikatoe taarifa kwa wazazi wako. Mimi sitaki kukuona unalialia hivi rafiki yangu. Akati nyumbani kwenu wana nia mzuri tu kwa mtoto wao kutaka kuolewa. Sijui unanielewa?
Usijali, mimi nitawaambia wenyewe na kila kitu kitakuwa sawa.
Unafanya haraka.
Sawa, kwa sababu naamini katika nguvu ya upendo. Naamini tu atanielewa.
Haya, kama umeamua hivyo, basi mimi sitaki kuona ukiendelea kulia. Haya basi, nyamaza shoga yangu kama umeamua hivyo.
Ça va? Tozali awa mpona kosala mosala sacrifice. Kama vile nilivyowaambia, mimi jambo langu nimelifanyikisha. Nimepata binti mzuri sana ambaye ananifaa kwa ajili ya sadaka. Ça va? Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kafara.
Yuzo, nina kazi na wewe.
Sawa mkuu.